Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Aje ainama mama ainuka ruksa kutunza
Oya gadem, toto nyaupoli.
Mara ya mwisho nimeenda Lagos, nimekaa wiki mbili, nisiwe muongo. Sijasikia ngoma ya Mtanzania yoyote ikichezwa. Sijasikia ngoma ya Mtanzania yoyote ikichezwa. Albamu yangu naiona kabisa inakuja kumaliza ukata unaoendelea. Ni maneno ya Harmonize, sio maneno ya Middlesimba, wala sio maneno yako, wala sio maneno ya nani, wala sio maneno ya nani. Ni maneno ya Harmonize. Harmonize. Ndio kusema hujasikia ngoma hata ya ALIKIBA ikichezwa. Ndio kusema hujasikia ngoma hata ya Diamond ikichezwa.
Yani kama vile jenereta kama mwizi.
Hujasikia hata ngoma ya Tetema ikichezwa. Ebane, once again Mr. MIDDL3DD3 Middlesimba nimerudi on air. So mwambie jirani yako, kakako, dadako kwa Middlesimba muda huu yuko on air. Na leo hii nimekuja tu yajadili yale maneno ambayo Harmonize aliyazungumza. Je, ana ukweli kiasi gani au basi aliongea tu ili kusudi tuone naye ameongea lakini hayana ukweli cause kukaa wiki mbili nchini Nigeria alafu usisikie ngoma ya Mtanzania yoyote ikichezwa, mimi na mashaka na hiyo point kidogo. Na ukiangalia alienda kipindi kile ambacho tuzo za Sound City MVP Awards zilikuwa zinatolewa pale Lagos, na kituo ambacho huwa kinahusika ni Sound City, kituo cha habari cha Sound City. As you know, kituo cha Sound City ni kikubwa sana hapa Afrika, na kama unavyojua mara nyingi tuzo zikiwa zinakaribia kufanyika, wale wasanii ambao wako nominated kwenye tuzo hizo mara nyingi huwa wanapewa airtime kwenye vyombo vya habari mbalimbali, sasa chombo cha habari ambacho kinahusika na utolewaji wa hizo tuzo. So ngoma za kina Diamond zilipigwa pale Sound City, ngoma za kina Mario pia alikuwa nominated, pamoja na ngoma nyingine kadha wa kadha, lakini yeye anadai kwamba hakusikia au kuona ngoma ya Mtanzania yoyote ile ikipigwa kipindi ambacho alikuwa nchini Nigeria. Kama Harmonize ulikuwa ufuatilii au ulikuwa uangalii TV au ulikuwa unaangalia TV au radio ambayo ilikuwa haihusiki hapo sawa, lakini unaposema kwamba ngoma ya Mtanzania yoyote ulipokaa wiki mbili kule nchini Nigeria kusikia ikipigwa, to be honest, hapo unakuwa unakosea. Ni uongo, tena uongo wa hali ya juu. Mimi kama mdau wa kiwanda cha muziki wetu hapa East Africa, nadiriki kusema kwamba huo ni uongo. Au unasemaje? Harmonize ni miongoni mwa wasanii wetu ambao tunawategemea siku zijazo, siku za mbeleni waiwakilishe industry ya muziki wetu hapa East Africa, na mimi ni miongoni mwa watu ambao naukubali sana muziki wake, namkubali sana Harmonize, anajituma na naona kabisa ana malengo mazuri na muziki wetu hapa East Africa, lakini inapofikia maswala ya kusupport muziki wetu hapa East Africa tusilete umimi na kutaka kuonekana wewe ndio wewe. Ile point ambayo ameizungumza pale CMG siku jana alifanya mazungumzo, mahojiano, interview na CMG na kuzungumza maneno hayo kwamba alikaa wiki mbili pale Lagos na kusikia wala kuona ngoma ya Mtanzania ikipigwa kwenye kituo chochote kile cha radio au TV huko nchini Nigeria. Na nimemaliza kudadafulia pale kwamba zinapokaribia kufanyika tuzo kubwa kama za Sound City MVP Awards, wasanii ambao wako nominated lazima wapewe airtime kidogo, nyimbo zao zipigwe pigwe kwenye chombo cha habari husika. Yani hiyo mara nyingi inakuwaga lazima. So anaposema kwamba hakusikia wala kuona, na kwa simuelewi alikuwa anamaanisha nini hapo. Ukiwa na akili timamu nadhani, na ukiweka ushabiki pembeni, unaweza kuona kabisa maneno ambayo nakuambia yana ukweli kiasi gani. Hiyo ni point ambayo Harmonize alizungumza, na mimi kama Middlesimba na crush na kusema kwamba huo ni uongo. Maybe anasema tu ili aipromote albamu yake, lakini sio maneno mazuri kwa kweli. Kama mdau wa kiwanda cha muziki wetu hapa East Africa, sio maneno mazuri. Maana hapo mwishoni anasema kwamba albamu yangu naiona kabisa inakuja kumaliza ukata unaoendelea. Jamani, jamani, jamani.
Ni tabu tena ni tabu kweli kweli. Kuna pointi nyingine nimeipenda sana, Harmonize amefunguka kwa jana alipokuwa anafanya mahojiano na CMG, lakini nayo tutaijadili kidogo hapa, ni kuhusu kupiga tukio pale O2 Arena, ukumbi mkubwa kabisa wa burudani kule nchini Uingereza. O2 Arena unachukua jumla ya watu 20,000. Unapatikana huko nchini Uingereza na wasanii wakubwa kutoka hapa barani Afrika, msanii kama Wizkid, msanii kama Davido, msanii kama Burna Boy ndo wasanii pekee kutoka hapa barani Afrika nadhani ambao walishawahi kufanya matamasha yao kwenye hiyo arena ya O2 Arena. So Harmonize siku ya jana pia ametangaza kupiga tukio lake pale O2 Arena. Naomba ninukuu, mwezi wa 6 mwaka huu natarajia kufanya show O2 Arena. Nilikuwa London last week, nimeshafanya booking na nimefanya baadhi ya malipo. Hayo ni maneno aliyozungumza Harmonize TZ. Ebane, maybe ngoja nikujuze tu kwamba kufanya tukio O2 Arena sio kitu cha mchezo. Nakumbuka msanii kama Wizkid alisubiria kidogo kwa muda mpaka kufikia hatua ya kupiga tukio pale O2 Arena, alijipanga. Msanii kama Davido, Burna Boy pia hajapiga tukio hivi hivi, amejipanga sana ndo akaja kupiga tukio pale O2 Arena. So Harmonize pia naye ametangaza kwenda kupiga tukio tarehe hajataja tarehe, lakini amesema mwezi wa 6 atapiga tukio pale O2 Arena. Nimemaliza kuichambua ile kauli yake nyingine, naomba na hii kidogo niichambue. Kwanza kabisa ni kitu kizuri sana kwa msanii kujiamini mpaka kufikia hatua ya kusema kwamba anaenda kupiga tukio pale O2 Arena, lakini kuna kitu ambacho nadhani Harmonize inabidi ajifunze. Unajua kuna vitu havihitaji kukurupuka. Tatizo sio kwenda kupiga tukio O2 Arena. Unaweza ukabook ukumbi, unaweza ukafanya baadhi ya malipo, lakini tatizo ni mashabiki ambao wataingia ndani ya ukumbi. Je, show yako itakuwa sold out? Ndugu zetu wa kule nchini Nigeria wametapakaa kwenye kila eneo, ndugu zetu wa kule West Africa, na mpaka Wizkid anaenda kupiga tukio pale O2 Arena, cause kujaza watu 20,000 sio mchezo. Alijipanga kabisa na alikuwa mkubwa sio tu barani Afrika, hadi watu wa nje pia walikuwa na uelewa mziki wake. So alipoenda kupiga pale tukio O2 Arena, show ilikuwa sold out na watu 20,000 walijaa pale. Sasa Harmonize kwa sasa hivi mpaka muda unavyokuambia ana international hit moja tu ambayo ni Kainama aliyoitoa mwaka jana mwezi March. Ilitoka mwaka jana tarehe 11 mwezi March mwaka 2019. Ana hit moja tu ambayo ni international. Hizi uno sijui nini hizi sio international song. Kainama naona inapigwa sana nchini Nigeria, inapigwa sana nchi za watu huko, lakini hizi nyingine kidogo sio. Sasa msanii ana hit moja ambayo ni Kainama, alafu ana mawazo ya kwenda kufanya tukio pale O2 Arena. Lakini kila msanii ana target zake. Huenda albamu yake hii ambayo ameitarget kuiachia mwezi Februari, huenda itakuwa ina ngoma nyingi ambazo ni international, na zikifanya vizuri basi mwezi wa 6 ni dhahiri kabisa atastahili kwenda kufanya tukio pale O2 Arena na huenda atajaza. Mimi tatizo langu sio kufanya tukio pale O2 Arena, tatizo langu ni je, anaweza kujaza? Maana unaweza ukafanya tukio pale alafu akaingia watu 800, 200, 500, sio kitu kizuri. Nakumbuka ilikuwa ni tarehe 1 ya mwezi Septemba mwaka 2019, mwaka jana mwishoni kabisa, alienda kupiga tukio kule nchini Uingereza. Mimi Harmonize namfuatilia sana. Alipiga tukio kule nchini Uingereza, sehemu moja inaitwa Milton Keynes huko UK, na watu waliingia. Wale watu baada ya kuangalia walikuwa ni less than 500. Jasa Shum ameenda kupiga tukio nchini Uingereza, ilikuwa show yake yeye mwenyewe peke yake, japo ilitangazwa kwa muda mfupi, lakini kuingia watu chini ya 500 kiukweli ni dalili mbaya kwa kweli. Kama unavyowaona, hiyo ndio show yake ya Milton Keynes nchini Uingereza, kutoka kufanya show kwenye ukumbi na ni mwaka jana mwishoni, alafu mwaka huu mwezi wa 6 anatarajia kwenda kufanya tukio O2 Arena. I say, mambo yanaenda kasi kweli kweli. Kutoka kufanya tukio mwaka jana Milton Keynes mwezi Septemba, tena mwishoni kabisa mwa mwaka 2019, na aliingiza watu chini ya 500. Ukiangalia hapo kwa haraka haraka, sijawahesabu watu, lakini hao watu hawawezi wakafika 1000. Lakini mwezi wa 6 anatarajia kwenda kufanya tukio pale O2 Arena.
Mambo ni mazito tena mazito kweli kweli. Naomba nisiongee sana, msije mkaanza kusema mimi sijui na mcriticize Harmonize. No. Nimeona tu leo tujadili zile kauli ambazo alizizungumza Harmonize. Ukiwa mdau wa muziki utaona kabisa kuna mambo ambayo Harmonize anayazungumza design fulani kama kuna mashabiki wanamuendesha hivyo. Unajua Harmonize, mashabiki wanataka kumweka kwenye level ambayo still anatakiwa akue, anatakiwa afanye vitu vingi sana mpaka aje afanye hivyo vitu. Kuna vitu hapa katikati inabidi avifanye. Harmonize hajachukua tuzo nyingi, inabidi sasa hivi afanye kazi kubwa, achukue tuzo, lakini kuna mashabiki right now wanampa jazba ile ya kufanya kazi mpaka naiwaza O2 Arena. Kuiwaza O2 Arena ni jambo kubwa kwa kweli, na nampongeza sana huyu kijana, anapambana kuhakikisha kabisa kiwanda cha muziki wetu hapa East Africa kinafika mahali fulani. Lakini kwenye ile kauli ya kwanza kabisa mimi naona design fulani kama kazingua, ila hii ya pili ni mawazo mazuri, japo sidhani kama ni muda mwafaka kufanya mwezi wa sita ile tukio lake pale O2 Arena, kwa sidhani kama show itakuwa sold out. It's better akayejipa muda akue kimuziki, cause msanii kuwa mkubwa hapa kwetu sio kwamba ni mkubwa kule nje. Harmonize kule nje sio mkubwa kihivyo. That's why unaona kwenye matamasha kama ya One Africa Music Festival, yeye akiingia anapewa muda mfupi sana, muda mchache, alafu vibe lake linakuwa sio lile kubwa kama ambavyo wasanii wengine wakiingia. Kwa hapa East Africa, msanii ambaye tuwe wa kweli tu, kuna muda inabidi tuwe wa kweli, tufunguke mambo ya ukweli. Msanii ambaye akienda kupiga tukio nje hapa East Africa na anajaza ni Diamond peke yake. Kuna muda tuwe wa kweli. Alikiba pia akienda kupiga tukio nje hapa East Africa anajaza, lakini Diamond anajaza isivyokuwa kawaida. Nadhani uliona tukio la kule Sierra Leone, watu walikuwa kama mafuriko vile. Nadhani uliona pia Guinea Bissau watu walikuwa kama mafuriko. Sasa kama msanii anajulikana Guinea Bissau, anajulikana Nigeria, anajulikana Sierra Leone, means that akienda kupiga tukio pale O2 Arena, watu kutoka nchi hizo, nchi zote barani Afrika wataenda pale kumsupport na itakuwa tukio kweli kweli. Harmonize still nje hajulikani kihivyo. That's why akienda kupiga tukio mahali show yake yeye mwenyewe inakuwa haina watu sana. So inatakiwa kuna mambo tuyape muda. Hebu we tafakari, alafu usitafakari kishabiki, tafakari alafu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time. Asikwambie mtu, kuwa busy na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middlesimba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middlesimba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middlesimba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.